Kutumika katika shughuli za siku hadi siku za kiuchaguzi, na hapo ndipo inapokuja kanuni. Mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mtaa umepitia pia kipindi hicho. Vyama vya siasa tulikutana, tukazungumza. Sheria inayotusimamia ni sheria sura namba 288. Tunazo kanuni ambazo sote tumeshiriki, tumeweka maoni yetu tangu mwanzo. Ipo kanuni hapa imeeleza kwa kina mchakato wa uchaguzi, iko hapa. Lakini kama haitoshi, kanuni hii imewekewa pia waraka mwingine ambao sisi vyama vya siasa tumeshiriki kuandaa mambo haya. Inaitwa mwongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa, uchaguzi utakaofanyika tarehe 24 Novemba. Kama haitoshi, kanuni na mwongozo ukaweka kalenda, na kalenda hii ilianza Agosti mwaka 2019 kwa kutoa tangazo la uchaguzi kwa umma kwa waziri anayehusika na wizara inayosimamia uchaguzi huo. Wote tupo pale tumeshiriki. Ukaja mchakato wa wanaoomba kusimamia, kwa maana ya kufuatilia, kuangalia uchaguzi, wakashiriki, lilikamilika hilo. Tukaja tangazo la majina na mipaka ya vijiji na vitongoji, sote tukashiriki, likakamilika, wote tumo. Yakaja mazoezi mengine pale, yakaja yakaendelea mbele. Tukaja zoezi la uandikishaji wapiga kura. Zoezi hili liko kwa mujibu wa sheria, sheria mama ya uchaguzi. Lakini zoezi hili pia liko katika uchaguzi huu wa serikali ya mtaa. Lakini msingi ni mmoja, kwamba mchakato wa kuandikisha wapiga kura unasimamiwa kwa mujibu wa sheria, lakini iko hamasa, huwa tunaita elimu ya mpiga kura, watu wakajiandikishe. Nataka kusema hapa wote, kwa maana ya sisi vyama vya siasa tulikuwepo, tumeshiriki. Tena unajua sheria inazuia vyama vya siasa kutoa elimu ya mpiga kura, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejizuia mno. Tulibaki kuzungumza ndani kwenye vikao vya ndani vya chama vya kiuongozi. Sasa sisi tunashukuru Watanzania wametuamini, wanakipenda chama chetu. Tuna muundo wa kitaasisi kote nchini Tanzania, katika mikoa yote, wilaya zote, majimbo yote, kata zote, mitaa yote, vijiji vyote na vitongoji vyote. Tuna muundo wa kitaasisi wa chama chetu. Tuko pale, tukaambiana ndani. Wenzetu wakavunja utaratibu, wakaenda hadharani, iwe mitandaoni, wakahamasisha watu kujiandikisha, licha ya kwamba ni kinyume na utaratibu. Sisi tulisema hawa wanavunja sheria, lakini unajua si kila mtu anapokuwa anavunja sheria, hasa hawa wenzetu wa vyama vya upinzani, utaenda kushtaki, kwa sababu unajikuta unashtaki siku zote 365 za mwaka mzima. Kwa hiyo tukasema ni kawaida yao. Likapita hilo. Tukakagua orodha ya wapiga kura, tukashiriki kukagua kwamba vipi watu wangu wapo, wote tukashiriki. Pingamizi kuhusu wapiga kura wenzetu mwaka 2014 walitufanyia mambo ya kihuni kidogo. Walikuwa wanahamisha watu kutoka kitongoji kimoja wanapeleka kingine, wanapiga kura kule. Kipindi hiki na sisi tumekuwa makini mno kuhakikisha kwamba asiyekuwa mkazi wa mtaa, kitongoji, kijiji Hatakiwi kuwepo kwenye orodha hiyo ya wakazi wa eneo lile. Wote tumeshiriki, hakukuwa na malalamiko. Ikafika tarehe 29 kuchukua fomu. Sasa kabla ya tarehe 29, sisi kuanzia tarehe 7, 8 tulianza mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, mchakato ambao ulitoa fursa na haki kwa wanachama wa CCM, sisi wenyewe ndani kujitathmini, nani miongoni mwetu wana CCM anaweza akasimama kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi huu unaokuja, katika ngazi ya mtaa, katika ngazi ya kijiji na katika ngazi ya kitongoji. Tulikuwa na mchakato madhubuti, niliueleza katika mkutano uliopita. Mchakato ulianzia kwenye tawi ambao ndio ngazi yetu ya msingi ya kitaasisi kwenye chama chetu, tawi, kata. Kwa maana ya vitongoji tulianza tawi, kata, kata, tukashuka tena kwenye tawi, kura za maoni zikapigwa, kura za maoni za wanachama wote. Tukatoka hapo tukaenda tena kwenye tawi, tawi, tukaenda kata, kata, tukaenda halmashauri kuu ya kata, tukafanya uteuzi ya wagombea wetu wenye viti wa vitongoji, tukamaliza. Kwa maana ya vijiji na mitaa tukaanza tena tawi, mapendekezo, kata, mapendekezo, wilaya, mapendekezo, uteuzi, tukashuka kwenye kura za maoni, wanachama wote wako kwenye daftari ya wanachama, zikapigwa kura za maoni, kukaonekana kuna kasoro, tukarudia tena kuhakikisha ya kwamba demokrasia kwenye chama chetu inaendelea kuheshimika wakati wote kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni zake mbalimbali. Zikapigwa kura za maoni, tukaanza tena tawi, weka mapendekezo, kata, weka mapendekezo, wilaya, weka mapendekezo. Kisha tukafika wilaya, halmashauri kuu ya wilaya, tukafanya uteuzi, tukapata wagombea wetu. Huo ndio mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Bahati, sasa sina hakika niite bahati mbaya au bahati nzuri, wenzetu hawakuwa na mchakato wowote ule. Tulikuja kukutana nao kwenye kuchukua fomu tarehe 29. Hata tunaulizana wenzetu, vipi mchakato ulikuwaje wa ndani? Wao wamekuja tu kuchukua fomu bana. Sasa sisi tulikuwa tuna faida moja tofauti na wenzetu. Mchakato wetu wa ndani tayari ulikuwa zoezi la kutosha kwa wagombea wetu kujinoa kiuchaguzi kwanza ndani ya chama. Kwa sababu kwenye chama chetu watu walichukua fomu. Kwa wenzetu kulikuwa hakuna utaratibu wa fomu. Ulikuwa unatafutwa barabarani, unaambiwa unagombea, au walikuwa na ule mtindo niliueleza kwenye mkutano uliopita wa kusubiri oili chafu, kwa lugha hii tunaitumia mara nyingi, kusubiri wale ambao watakuwa wameanguka kwenye kura za maoni CCM ili wawe wagombea sasa wa vyama vya upinzani. Kipindi hiki hii ngoma imeshindikana kwa sababu wana CCM wanajua kazi inafanyika CCM na hakuna maisha ya kazi ya maendeleo kwa Watanzania nje ya CCM. Kwa hiyo waliposubiri wagombea wa CCM walioanguka, ikawa mtihani, hata walioanguka wamebaki CCM. Lakini tarehe 29 tuko pamoja pale na wenzetu huku na kule, kwa sehemu za kudonoa donoa wako pale na wao na fomu, lakini fomu za kukamata na kurudisha, lakini wapo. Hapo ndipo ilipoanza mizengwe kati ya tarehe 29 mwezi Oktoba mpaka tarehe 4 ya mwezi Novemba. Wenzetu kama kawaida huwa ni watu ambao wanatoka haraka sana kueleza liko tatizo ili wawe wao watu wa mwanzo kusema iko nongwa. Wakasema jamani, tumetekwa, ofisi zimefungwa na mambo mengi mengi tu hivi. Lakini ofisi hizi sisi pia tumekwenda kuchukua fomu, ziko wazi, tumepewa huduma. Wakati mwingine tulikwenda tukarudi tukaenda tena. Wale ambao kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato wa rufani ulifanyika wa ndani wamechelewa kidogo, wengine wamekuwa tarehe 30, 31, wengine tarehe 1, wengine tarehe 2. Ofisi zipo, lakini wenzetu wanasema wao wakienda hazipo. Tukasema hapa kuna kitu kinaanza kutengenezwa, lakini tumeshiriki na nitawaonyesha kwa ushahidi. Mwanzo walitaka kuonesha ya kwamba ili zoezi kwa kweli limeshindikana kwa sababu tumeshindwa kushiriki.
Lakini ziko takwimu hapa ambazo wenzetu wamezisema zinaonyesha walishiriki kwa uwezo wao, ziko hapa, nitawaonyesha leo. Sasa tulipofika sasa hivi tumerejesha fomu. Kuna utaratibu baada ya kurejesha fomu, kuna ule utaratibu wa uteuzi. Baada ya uteuzi kuna mapingamizi, baada ya mapingamizi kuna kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa, kwanza kuna mapingamizi, kuna kamati ya rufaa kukata rufaa, alafu kuna uamuzi wa kamati ya kukata rufaa ambao utakao kufanyika kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9. Kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 wenzetu wakabwaga manyanga kwamba wao hawatashiriki licha ya kwamba fomu wamechukua, wako ambao wameteuliwa, wako ambao hawakuteuliwa, na sisi tumeonesha kwa ushahidi ambao hawakuteuliwa na ambao sisi tuliwawekea mapingamizi kwa ushahidi, tumeonesha iko fursa hapa ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni na imefafanuliwa kwenye mwongozo huu. Kakate rufaa. Ukionewa dai haki yako kwenye utaratibu. Nenda kwenye utaratibu. Ukifika kwenye utaratibu, ukionewa tena, una msingi wa kulalamika. Wenzetu kabla ya kwenda kwenye hatua ya kukata rufaa wakaweka mpira kwa pani, lugha hiyo almaarufu. Sasa kumekuwa kuna matamko kadhaa yametolewa na vyama vyote. Nafikiri mpaka sasa hivi chama cha Bwana Mbowe wamejitoa, chama cha Bwana Lipumba wamejitoa, chama cha Bwana Mbatia wamejitoa, chama cha Bwana Kabwe wamejitoa, lakini pia hata chama cha Hashim Rungwe Spunda naye amejitoa. Sasa ningependa kidogo nimsemee ndugu yangu Bwana Hashim Rungwe Spunda. Huyu mimi sijai kuona uongozi wake wa taifa au angalau kikao cha mkoa kimeketi. Sijai kuona mwenyekiti wake wa mkoa wa Katavi, chama cha Bwana Hashim Rungwe Spunda, sijawahi kuona. Sijawahi kuona hata takwimu za uchaguzi uliopita 2014 nazo hapa, chama cha Bwana Hashim Rungwe Spunda hakikuwepo kabisa, hakikuambulia kitu kwenye uchaguzi huu, hakikuwa na mchakato wa ndani. Nataka nitolee mfano wa Bwana Hashim Rungwe Spunda na chama chake. Hatukuwaona wakienda kuchukua fomu, hatukuwaona wakienda kurejesha fomu, hatukuwaona wakikata rufaa. Lakini ulipofika muda wa kujitoa, na yeye akafanya mkutano na ninyi wanahabari, na yeye akajitoa. Mimi nikauliza kajitoa wapi? Kwa sababu hakuwepo tangu mwanzo. Lakini najua ni demokrasia, nchi hii na uhuru wa watu.